Naibu Waziri, jana ulitinga uzi wa mnyama, lakini leo siku ya wananchi.
Na pia nilipenda namna ulivyotambulishwa, yaani namna ulivyotambulishwa
Na umependeza sana.
Kwa hiyo swali lako nini?
tulienjoy. Leo vipi?
Leo vipi? Mbona hujawaunga mkono wananchi?
Leo aliletea jezi lakini ikawa inanibana kidogo, kwa hiyo nikashindwa.
Ah.
Wakati mwingine
Katibu tumemwona hapa amevaa katibu. Katibu hapa amevaa.
Katibu ilimtosha kwamba.
Mimi sioni kama kuna tatizo lolote.
Yeye aliletewa ya kwake ikamtosha. Sasa ya kwangu leo ilikuwa inanibana kidogo, tutaona wakati mwingine.
Mheshimiwa, jana ulitambulishwa pale.
Baba Levo ulikuwa unataka kutetea.
Kwenye kutambulishwa kuna namna ulivishwa raia tofauti.
Mheshimiwa Naibu Waziri hana shida. Sisi tunamkubali hivi hivi.
Kuna ulifeel kutamani kuperform kwenye Simba Day?
Hana tatizo. Mungu atamsaidia.
Mimi nikiona watu wana perform mara zote natamani kuperform kusema ukweli. Lakini ndo majukumu na wajibu unaokuja nao. Wakati mwingine una shughuli nyingine za kufanya, unashindwa kujiandaa, unashindwa kupata nafasi hizo tena. Lakini tuna kazi nyingine ya kuhudumia nchi hii vile vile, sio lazima kwa kuruhusu.
Lakini jana staili ya Kimasai ilikuvutia.
Style ya Kimasai ilikuwa nzuri. Ngoja tuone na show za leo.
Na nini?
Asante.
Twendeni bwana.
Bwana ni mheshimiwa hapa Hamisa
Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, huyo ni Waziri FA akiwa anapatana na official Baba Levo ambaye yeye mara nyingi huwa ni mzee wa kukiwasha, na kama unavyoona mambo yanaendelea kuwa mengi zaidi.
zungumza kwamba mara zote amekuwa akitamani
Kama vipi? Kama kawa.
Fundi Majumba, Baba Levo, Bilevo ba.
I'm good. Tuko hapa.
Mawili makubwa kabisa kwenye mpira wa miguu wa nchi hii, na mimi kama naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ambayo tumekasimiwa kusimamia shughuli zote za michezo, ni kitu cha kutia moyo kuona kwamba timu kubwa zinafanya matamasha yenye ukubwa unaofanana na timu na washabiki wanajitokeza kuziunga mkono timu zao. Matamasha haya yamekuwa utamaduni sasa, ambapo kila mwanzo wa msimu timu zinayatumia kuwatambulisha wapenzi wao nini cha kutegemea wakati msimu unaelekea kuanza. Kwa hiyo nizipongeze timu zote mbili, Simba jana na Yanga leo, kwa kuendelea kufanya jambo hili kwa consistency ya aina hii, na matamasha kadri miaka inavyokwenda ndio yanazidi kuwa makubwa. Ni jambo la kutia moyo sana.
Naibu Waziri, jana ulitinga uzi wa mnyama, lakini leo siku ya wananchi.
na pia nilipenda namna ulivyotambulishwa, yaani namna ulivyotambulishwa
Na umependeza sana.
Kwa hiyo swali lako nini?
tulienjoy. Leo vipi?
Leo vipi? Mbona hujawaunga mkono wananchi?
Leo aliniletea jezi lakini ikawa inanibana kidogo, kwa hiyo nikashindwa.
Ah.
Wakati mwingine
Katibu tumemwona hapa amevaa katibu. Katibu hapa amevaa.
Katibu ilimtosha kwamba.
Mimi sioni kama kuna tatizo lolote.
Yeye aliletewa ya kwake ikamtosha. Sasa ya kwangu leo ilikuwa inanibana kidogo, tutaona wakati mwingine.
Mheshimiwa, jana ulitambulishwa pale.
Baba Levo ulikuwa unataka kutetea.
Kwenye kutambulishwa kuna namna ulivishwa raia tofauti.
Mheshimiwa Naibu Waziri hana shida. Sisi tunamkubali hivi hivi.
Kuna ulifeel kutamani kuperform kwenye Simba Day?
Hana tatizo. Mungu atamsaidia.
Mimi nikiona watu wana perform mara zote natamani kuperform kusema ukweli. Lakini ndo majukumu na wajibu unaokuja nao. Wakati mwingine una shughuli nyingine za kufanya, unashindwa kujiandaa, unashindwa kupata nafasi hizo tena. Lakini tuna kazi nyingine ya kuhudumia nchi hii vile vile, sio lazima kwa kuruhusu.
Lakini jana staili ya Kimasai ilikuvutia.
Style ya Kimasai ilikuwa nzuri. Ngoja tuone na show za leo.
Na nini?
Asante.
Twendeni bwana.
Bwana ni mheshimiwa hapa Hamisa
Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, huyo ni Waziri FA akiwa anapatana na official Baba Levo ambaye yeye mara nyingi huwa ni mzee wa kukiwasha, na kama unavyoona mambo yanaendelea kuwa mengi zaidi.
zungumza kwamba mara zote amekuwa akitamani.
Kama vipi? Kama kawa.
Fundi Majumba, Baba Levo, Bilevo ba.
I'm good. Tuko hapa.